Balozi wa Tanzania nchini Nigeria Dr. Benson Bana amethibitisha ya kwamba watu wasiojulikana nchini Nigeria wamemteka nyara Mtanzania ambaye ni frateri wa shirika la wamisionari wa Africa White Fathers Melchiori Mahinini mwenye umri wa miaka 27 ambaye ni mzaliwa wa parokia ya Kabanga, jimbo la Kigoma. Mtanzania huyo alikamatwa katika jimbo la Mina nchini Nigeria Agasti 3 mwaka huu akiwa na mwenzake raia wa Burkina Faso Padri Paul Sanogo, ambapo watekaji nyara hao wamedai naira milioni 100, takriban shilingi milioni 314.4 ili waweze kuwaachia watu hao wote wawili huru. Mimi ni Bakari Chijumba na hapa nimeongea na Dr. Benson Bana ambaye anatufahamisha zaidi kuhusiana na jambo hili.
Thibitisha kwamba ni kweli hilo tukio la kusikitisha limetokea.
Ndio.
Limetokea tangu tarehe 3 mwezi huu, limeisha ripotiwa kwenye vyombo vya habari na kwenye mamlaka husika hapa Nigeria.
Ndio.
Kwa kweli ile Bwana Bakari, hilo limethibitishwa, na sisi tunaokaa huku hatushangai kwa sababu ni uhalifu ambao si mgeni.
Ndio. Ah, okay. Mm. Ndio.
Umezoeleka katika majimbo mengi ya Nigeria.
Mm.
Watu kwa nyara wao wanatumia maneno mawili, kuna kukidnap na kuna kuabduct.
Ndio.
Sijui kukidnap Kiswahili chake ni nini na kuna abduct ni nini, lakini abduction na kidnapping nadhani ni yale yale.
Mm. Ni kweli.
Watu wanakuwa wana ndugu zao, jamaa zao wanadaiwa kikombozi, ile tungeita ransom.
Ndio.
Sasa hiyo ni tabia ambayo ni uhalifu uliopangwa, unatokea mara nyingi katika taifa hili la Nigeria, katika majimbo yaliyo mengi.
Okay. Na ni kweli wanadai wanataka hiyo shilingi milioni 170.
Sasa hiyo ya kudai hiyo ni ya kusikia, lakini inaonekana kuna mawasiliano yalishafanywa. Wakishamteka mtu wa kawaida wanadai huwa wanatangaza wanadai nini? Kikombozi, ransom, wanaitangaza kwa fedha, ransom.
Ndio. Okay. Okay.
Sasa taarifa za awali ambazo sio rasmi ni kwamba walitangaza wanahitaji naira milioni 100.
Okay.
Sasa naira milioni 100 kwa hela ya Tanzania azidisha karibu mara 3.5 ndio milioni hayo.
Okay. Mm.
Sasa kwa kawaida sio nani, hawateki tu hivi hivi, wanateka ili kudai kikombozi, ransom.
Okay.
Na nyie kama mtu wenu ametekwa, jamaa yenu na nini, inabidi sasa mjikusanye kuona mtaanzaje mazungumzo nao. Watakuwa na mawakala wao wanaoweza kuzungumza. Hatimaye watu wengine wanakombolewa kwa hela nyingi, wakati fulani nyingi tu sana, kutegemea ukubwa wa familia.
Yes, sir.
Sasa kwa sababu kijana wetu huyu Melchiori Dominic Mahinini ni kijana ambaye shirika lake la dini linaeleweka Missions of Africa.
Ndio.
Baba askofu wa jimbo lake wa jimbo linalohusika ana taarifa, ameshatoa polisi. Sasa hiyo tunawaachia huko ndani kwa ndani. Sisi kama ubalozi, dhamana yetu ni moja tu, kulifuatilia kwa karibu kwa mamlaka zinazohusika hapa Nigeria kupitia Wizara ya Mambo ya Nje kwa mujibu wa kanuni na taratibu za kidiplomasia, na vile kulifuatilia kwa njia zote kwa kadri tunavyoweza.
Mm. Ndio. Okay.
Hilo ni dhamana yetu. Maisha ya Mtanzania popote alipo katika eneo letu la uwakilishi ni dhamana yetu, ni kipaumbele chetu namba moja. Kwa hiyo na sisi tunafuatilia kwa njia moja au nyingine, ili walau tuone juhudi zinazofanyika au watu hao wawili kukombolewa.
Sasa.
Tatizo ni kwamba huyu aliyetekwa ni Mtanzania na aliyetekwa yule padri ni raia wa Burkina Faso.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo na ina kwa sababu hawa hawana jamaa zao Nigeria, wanayemjua ni shirika lao la dini.
Okay.
Sasa shirika la dini nadhani nao watakuwa na mpango wa kufanya mawasiliano na wateka nyara wao hao ili hao raia kuachiliwe.
Mm.
Na ninapolisema hili, kuna visa vingi ambavyo watu wamedhurika, na hasa kwenye dhehebu la Kikatoliki visa vingi vya mapadri kukamatwa, kuuawa, viko vingi, sio kimoja vitatu vinne, hapana, viko vingi.
Ndio. Mm. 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 Na hao watekaji wanakuwa na visasi au pengine wanataka tu fedha au wana sababu zao binafsi nyingine.
No, watekaji mara nyingi au wateka nyara, abductions ni fedha, ni pesa, ni fedha.
Okay.
Wanaleta madai yao kabisa na mkichelewesha wanaweza kuwadhuru ili kwa wako serious.
Yes, sir.
Sawa. Nashukuru sana kiongozi. Nashukuru sana Mheshimiwa Balozi.
Karibu, ni hayo tu.
Asante sana.
Karibu.
Sasa naruhusiwa kutumia taarifa yako kama mtu nimkunukuu, eh?
Haina shida, na ninachokuambia ninachokijua, haina shida.
Sawa.
Ni wajibu wetu kutoa habari kila inapo, ni dhamana yetu.
Asante sana. Asante sana.
Ndio, asante.